Akikabidhi mali hizo za ushirika kwa uongozi wa Shirecu uliopo sasa, katibu mkuu huyo Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya amewaonya viongozi wa ushirika huo kuacha tabia ya kujimilikisha mali za ushirika huo, kwani serikali itawachukulia hatua.
Mali za wana ushirika bado ziko nyingi mikononi mwa manyang'au. Si ni lugha nzuri, lakini hivyo hivyo. Mtu yeyote anayechukua kitu bila ruhusa ya mtu tunampa jina lolote baya, ili kusudi basi uchungu mpate aweze kurejesha. Kwa hiyo tunaamini kabisa mali nyingi za wanaushirika hapa nchini bado ziko mikononi mwa wanaushirika, na kama tulivyosema, mimi nikiwa ndo mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo nitahakikisha hizo mali zinarudi mikononi mwa wanaushirika kwa kutumia njia zozote zile.
Akiwasilisha taarifa ya timu iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kufuatilia mali za vyama vikuu vya ushirika nchini, mwenyekiti wa timu hiyo Asenge Bangu amesema timu hiyo itaendelea kurejesha mali za ushirika nchini zilizoporwa kinyemela.
Kazi yetu ya nne ilikuwa ni kufanya mapitio ya mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kazi yetu ya tano ilikuwa ni kufanya mapitio ya mwenendo wa kibiashara. Na hapa mgeni rasmi nafikiri utakumbuka kwamba katika mwenendo wa sasa vyama vya ushirika vinalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba shughuli za ushirika zinaendeshwa kibiashara, na hii inaweza kuwa na tija kwa wakulima lakini zaidi kwa wananchi.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack amesema serikali itawachukulia hatua waliohusika kuuza na kujimilikisha mali za Shirecu, huku mwenyekiti wa Shirecu mkoa wa Shinyanga Lenis Jishanga akimhakikishia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo kuzilinda mali za ushirika huo.
Kupita mahali mkarubuniwa, mkasema hizo mali hatukuziona, lakini kwa sababu mnatambua dhamana kubwa mliopewa na serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaamini akawapa jukumu hili, mmeifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa. Mimi nawapongeza sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sisi viongozi wa Shirecu kwa kutuwezesha kurudisha mali zetu kwa ushirikiano wa